Haleluya. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Haleluya, haleluya. Tunaye Mungu mwenye wivu kwa ajili ya watoto wake. Haleluya. Na anasema nawapatiliza wana maovu, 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 maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha wale wanichukiao. Lakini kuna rehema maelfu elfu kwa wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii maovu ya baba zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapa chini anasema ninawapa rehema, ninatoa rehema kwa ajili ya maelfu ya watu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza kupata rehema pasipo kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapomkosea mtu, hakuna namna huyo mtu anaweza akakusamehe usipoomba msamaha kwa mtu uliyemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maovu ya baba zao alikuwa anamaanisha nini hapa Mungu? Kwamba kumbe kuna mambo ambayo baba zetu waliyafanya yanaweza yakaja tena kwenye maisha yetu, au yale mambo ambayo wazazi walikuwa wanafanya watoto na wenyewe wakaanza kuyafanya. Haleluya, haleluya. Maovu ni aina ya maisha ambayo hayampendezi Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo wakati mwingine unajikuta umeokoka lakini unashindwa kuacha. Kuna hii roho ambayo huwa inatoka kwa mzazi inaenda kwa mtoto. Ndio maana kuna aina ya familia fulani ambayo baba yake au baba yao kama aliwahi kuishiaga darasa la 7 au form 4, hiyo roho itataka na watoto wasivuke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nanielewa? Kuna hiyo roho ambayo huwa inataka na watoto wasivuke. Kuna neno la Mungu linasema kama baba alivyo nafsini mwake ndivyo na watoto walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama baba alivyo.
Kwa ajili ya maelfu maelfu ya wale wampendao na kuzishika amri zake. Unapompenda Mungu na kuzishika amri zake, bado anaweza kuachilia rehema unaporudi magotini. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Umesema katika neno lako ya kwamba unawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wale wakuchukiao. E Bwana, bali unawarehemu maelfu elfu ya wale wakupendao na kuzishika amri zako. Tumesogea mbele zako, watoto wako, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba rehema mbele zako. Kuna maisha ambayo tumekuwa tukiyatumikia kwa sababu ya maovu ya baba zetu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako. Kuna maisha ambayo wanapitia watoto wetu kwa sababu ya roho za kifamilia, kwa sababu ya maovu ambayo aliwahi kufanyika. Tunaomba rehema asubuhi ya leo, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunatubia kila uovu uliofanyika ambao unatesa maisha yetu, tunatubia kila uovu uliofanyika ambao unafuatilia maisha yetu. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, niko hivi nilivyo kwa sababu mama yangu alinichukua mimba hatiani. 51 Zaburi akasema unirehemu kiasi cha wingi wa rehema zako. Hebu omba rehema mbele za Mungu kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya ndugu zako. Kuna rehema kwa maelfu maelfu ya wale wampendao Bwana. Asubuhi ya leo kuna rehema za Bwana ambazo zinaachiliwa juu yako. Kuna rehema za Bwana ambazo zinaachiliwa juu yako katika jina la Yesu. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kuna maisha naishi sio ya kwangu. Paulo anasema kuna vitu navifanya lakini sivifanyi, kuna vile vyema navyotakiwa kufanya hivyo sivifanyi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anaweza kaondosha hiyo hali kwenye uchumi. Mungu anaweza kaondosha hiyo hali kwa watoto wako kwa maombi ya rehema. Na warehemu maelfu elfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Asante Bwana wa majeshi kwa rehema zako. Asante Bwana kwa rehema zako. Wewe ni Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu ya rehema zake.
Hallelujah.
Uwe na hakika kwa imani kuna rehema zimeachiliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah. Jesus.
Wewe ndiwe
Yes, Lord.
unayetuwezesha
Ndio Bwana.
hata sasa umetusaidia Bwana, mkono wako umetushikilia.
Robo koposike. Remendorobo saka makatata. Jesus. Oh, hallelujah. Yes.
Wewe ndiwe
Peke yako Bwana.
unayetuwezesha
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana.
hata sasa
Ni yeye peke yake.
umetusaidia.
Ondoroboko sakatanene.
Mkono
Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Shalom, shalom. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake wa ajabu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu juu ya kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Katika maisha tuliyo nayo, mafanikio yetu yanatokana na kutembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunaona vipaumbele vya kusudi. Vitu gani lazima viwepo? Ni vya kwanza. Kwanza tuliona kwamba kusudi ndio linaleta kazi ya kufanya. Unachokifanya lazima kiendane na kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia kabisa kwamba pia kusudi ndio limekufanya uwe mbunifu na ubunifu ulio nao. Au kusudi linaweza likakuletea watu fulani kwenye maisha yako. Ndio maana usipende kuwachukia chukia tu watu. Kuna watu Mungu amewaleta kwenye maisha yako kwa kusudi kabisa. Bwana asifiwe. Usitake kuletewa malaika. Kuna watu wameletwa kwenye maisha yako kwa makusudi. Bwana asifiwe. Hata kama wanakuudhi kiasi gani. Labda unaletewa msichana wa kazi ana mapepo. Ni makusudi. Jifunze kukemea na wewe. Unalianzisha zoezi hapo hapo. Bwana asifiwe. Mungu anakuandaa. Kama asingekuletea mtu mtata kwenye maisha yako, usingeweza kupenya, usingeweza kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Tukaona pia kusudi huonyesha asili yako, yani asili ulikotoka kule. Mambo yote uliyokutana nayo ni kwa sababu ya kusudi ulilolibeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaona pia kusudi huendana na karama za asili na uwezo wako, natural talent, uko ulivyo kwa ajili ya kusudi. Yaani Mungu amekutengeneza hivyo hivyo ulipo. Kama we ni super tall, ujue umeumbwa kwa makusudi. Kama we ni super short, ujue Mungu amekuweka hivyo kwa makusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wasikwambie wenzako hili nalo ona akalivyo. Sema niko kwa makusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu pia tukaona ya kwamba kumbe Mungu pesa yake inatoka kwenye kusudi. Mungu huwa ana support kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tarehe 26 kuna kusudi la Mungu. Kanisa limetuandalia tamasha la watoto tukiungana na idara ya watoto. Bwana asifiwe. Na mishonari atakuwepo kuwaombea watoto wetu. Tunakusanya watoto wote wanaotoka kwa baba zao na mama zao, wenye raha zao, wenye shida. Tutajaribu kuleta na wengine wanaotoka kwenye vituo vya watoto. Kama una kituo cha watoto yatima au wana mazingira magumu, walete tarehe 26 kuanzia saa 4 asubuhi, watoto wote ndani ya nyumba. Haleluya, Bwana asifiwe. Kama jinsi tunavyojaaga hapa Jumamosi, tunataka watoto wetu wajae. Tutapika pilau, soda za kutosha, watakula nyama, matunda na makila kitu. Haleluya. Jana tulikuwa tumekaa na kamati idara ya watoto hapa kanisani tukipiga bajeti, wananiambia, "Hey, mtumishi, zote hizi?" Nikasema, zote hizi kwa ajili ya watoto wetu. Haleluya. Waache kwenda kulishwa makafara huko na kule, waje nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Tutakuwa na michezo hapa, tutakuwa na maigizo hapa, alafu tutawapiga fire. Siku hizi mpaka vitoto vimejaa mapepo. Na katoto kamoja hapa juu alikuwa anakaombeana, kanaongea vitu vya ajabu. Sasa ni nini huko huko? Nasema waleteni watoto tarehe 26. Haleluya. Kuanzia saa 4 hapa tutawalisha, wapo walimu wa kutosha. Bwana asifiwe. Na watumishi. Siku hiyo hatutapiga faya mmoja, tutapitia kila mtoto kanakamatwa, kanaombewa. Bwana asifiwe. Tunakaombea. Waleteni watoto tarehe 26, siku ya Boxing Day. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri dunia imenisikia. Sio wa kanisa hili tu, wa madhehebu yote, hata wasio na dini. Uzuri wa watoto ufalme wa Mungu ni wa kwao. Waleteni, msiwazuie. Haleluya. Najua patajaa hapa. Bwana asifiwe. Na wakijaza hapa kama hapatoshi, hata barabarani watakaa tu kule. Bwana asifiwe. Na watakaowalisha ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ile nimesema tu, siku ya kwanza watu waliguswa sana na ili kusudi la Bwana, nikakuta wametoa, watu wameanza kutoa. Kwa hiyo toa sadaka yako, toa pesa kwa ajili ya mchele, toa kwa ajili ya kila kitu. Kanisa limetoa kwa sehemu yake, na mishonari ana mabilionea wake, watajaza hizo gepu zilizobakia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani shilingi ngapi? Tulikwenda magereza tukawapa mablangeti, tukawashonea wafungwa sare. Tulikwenda mahospitali tukawapa wagonjwa masabuni, makila kitu. Tulikwenda kwa watoto yatima tukawapa makila kitu. Na kama huna nguo ya sikukuu, njoo, nguo zipo ndani ya nyumba ya Bwana. Chakula kisikosekane nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Nakwambia kama huna nguo ya kupendeza siku ya Krismasi, njoo umuone mishonari. Haleluya! Na wewe kwenye hilo boksi lako kama umerundika manguo, unasema leo nivae kipi, nivae, leta nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Chakula kisikosekane nyumbani mwa Bwana. Mavazi yasikosekane nyumbani mwa Bwana. Kila kitu kiwepo nyumbani mwa Bwana. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba leo tunakwenda kuona kwamba kusudi linaleta mahitaji. Bwana asifiwe. Jana tuliona kusudi linaleta pesa. Ukiwa na kusudi pesa zitakuja tu. Lakini pia kusudi linaleta mahitaji. Kuna mahitaji utaona yanaanza kuja, ujue Mungu anakupeleka kwenye kusudi. Kuna wengine wanayaona mahitaji tu, lakini hawajui katika yale mahitaji lipo kusudi. Kuna vitu ukiviangalia vinakuumiza sana. Kuna mambo unayopitia yanakukera sana. Ndani ya hayo mambo lipo kusudi. Bwana asifiwe. Na mahitaji ulio nayo yanaonyesha uwezo ulio nao. Bwana asifiwe. Yaani mahitaji, unapoona kuna vitu vinakukera kera, ujue wewe ndio solution. Wewe ndio una majibu. Unapoona kuna mambo yanakuumiza sana, jibu unalo wewe. Bwana asifiwe. Jibu unalo wewe. Ndio maana unakuta unapita kwenye, unaona mahitaji mengi yanakuja mbele yako, kwa sababu tayari wewe ndio unayo majibu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanapita kwenye majaribu mengi, anasema Mungu, yamenizidi. Nani alikwambia amekuzidi? Afadhali na wengine, ungepekua na wenyewe ya kwao. Usifikiri kwa sababu wana magari mazuri basi hawana majaribu. Ngoja wakusimulie, utasema heri ya kwangu ni nafuu. Kwa hiyo kila mtu ana majaribu, ana mahitaji kulingana na jinsi Mungu alivyomseti. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Majaribio ya fuso sio majaribio ya toyo. Mafuta yanayojazwa kwenye fuso ni tofauti na mafuta yanayojazwa kwenye toyo. Ndio maana kila mtu utapata changamoto kulingana na ulivyo. Yaani kiwango cha matatizo unayoyapata ndio uwezo ulio nao. Usipojua kuutumia uwezo wako, matatizo yatakuzidi. Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Anasema tuanzie mstari wa 12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usije ukatusumbua hapa, oh, madeni yamenizidi mimi nataka kujinyonga. Wewe ni kitu cha kawaida hicho. Bwana asifiwe. Oh, napopitia hii ndoa Bwana, hakuna huyu mwanaume, wewe ni kitu cha kawaida hiyo. Kawaulize wengine, utasema nafuna ya kwangu. Ila Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mwambie mwenzako Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, Mungu ni mwaminifu. Our God is faithful. Haleluya. Anasema hata waacha mjaribiwe kupita kiasi. Nasema kuna mlango tu wa kutokea. Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha yetu, Mungu anao mlango. Nakwambia hata ukisema sina mbele wala nyuma, angalia juu, kuna mlango huko juu. Haleluya. Mbele unaweza usiwepo, nyuma unaweza usiwepo, lakini tazama juu, kuna mlango umefunguliwa. Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita. Mungu ni mwaminifu. Mwingine anaweza akasema hapa imezidi, ni too much, lakini Mungu ni mwaminifu. Popote unapopitia, jaribu lolote linalokupitia, nasema Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Wewe rudi tu kwa Mungu. Hata sasa ametusaidia. Mkono wake ndio unayetuwezesha. Inawezekana watu uliowategemea wamekuangusha. Huna mbele wala nyuma, hujui utatokaje. Nasema Mungu aliyekuweka hai, Mungu aliyekupa maisha, amekuweka kwa makusudi. Mungu ni mwaminifu, utatoka hapo unapopitia. Amekuacha tu, anakupima. Amekuacha makusudi, anakupima. Bwana asifiwe. Kuna namna unakuwepo, lazima kizembezembe, ndio maana amekuweka hivyo ili usilale tu. Madeni yamekuandama, hulali nyumbani sio kwa sababu upendi usingizi, watakuja. Haleluya, haleluya, watakuja ngongo. Kuna mama mmoja alikuja hapa asema, mtumishi, nini nimekimbia kule nyumbani, yani wamezunguka nyumba nzima, nikaona nije tu kwenye nyumbani. Nikasema yes, hizo ndio tunazitaka hizo. Maana umeokoka, sijaokoka, safi sana. Kama madeni yanakusababisha mpaka unakuja nyumbani mwa Bwana, hiyo super, hutakufa. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, hata kuacha uteketee kabisa, no, utatoboa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupa hivyo vidonge, usinywe ili ufe. Bado tunakuhitaji, lakini cha moto utakiona. Mungu anakutengeneza, una uwezo wa kutoka hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kusudi linaleta mahitaji. Kusudi linaweza likakupitisha maeneo ambayo hata hutaki. Kusudi lilimfanya Musa akakimbia ikulu akaenda jangwani, akaacha mahambagi, manyama choma, Akaenda jangwani kusota na jua. Ni Mungu alimpeleka kule. Mungu anaweza akakupitisha kona yoyote, usimlalamikie. Sema bado wewe Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Mungu wewe bado ni mwaminifu. Sijui unapita kwenye hali ngumu kiasi gani, ni kusudi ndio linakutesa. Kuna vitu Mungu anavituni huko ndani yako vimelemaa sana. Bwana asifiwe. Mungu anajaribu kukupiga pressure ili ufikie mahali ambapo Bwana anataka. Bwana asifiwe. Wote wakati namuombea mama mmoja Jumamosi, akaniambia, mtumishi, ninaona maandishi yanapita kifuani kwako, provoked to purpose. Nikasema, we unaelewa maana ya maneno unayoyaongea? Hujasoma vizuri, labda iwe provide to purpose. Provoked yani ni kwamba umezuiliwa makusudi, unacheleweshwa kwa makusudi. Kuna watu wanakudhibiti kwa makusudi. Nikasema mimi nilikuwa nafundisha kwamba Mungu anakutoa, anatoa kwa makusudi, wewe unaniambia ninazuiliwa kwa makusudi. Akasema ninavyoona maandishi yanapita hapo kifuani mwako. Wakati nilikuwa namuelezea changamoto fulani fulani, akasema naona hayo maandishi provoked to purpose. Nilipoanza kufuatilia nikakutana na yule mama anaitwa Hana, alivyocheleweshwa kupata mtoto, akina Penina wakaanza kumtukana, wakaanza kumsema vibaya, wakaanza kumzodoa. Kumbe ilikuwa ni kwa makusudi. Hana alikuwa amebeba mtoto wa thamani sana, Samueli. Nasema ukiwa umebeba kusudi la Mungu, usifikiri kila mtu atakushangilia, kila mtu atakufurahia. Nakwambia utachukiwa wewe mpaka na watu ambao utashangaa. Vikao vitakaliwa kwa ajili yako, watu watakudhibiti. Waangalie mchezaji ambaye anafunga magoli sana. Anakabwa na watu sita, kila mtu anamwangalia akipita hivi buti. Nasema kwa sababu ya magoli unayoyapiga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Messi nakwambia haachiwi ovyo ovyo, anazungukwa tu, akitokeza tu buti. Nasema hayo mabuti uliopigwa sana usilie, ni sababu ya magoli unayofunga. Buni mbinu zingine. Bwana asifiwe. Wakati mwingine chukulia mpira kwa huku au gambani, go! Haleluya. Sio naacha mechi sasa, mimi nikipiga tu buti nikitoka tu wananikanyaga. No, change style. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa na kusudi, nakwambia utasakamwa, utaendewa kila mahali. Huyu atasema hiki, huyu atasema hiki. Ujue yes, ili jamaa limebeba kusudi. Usianze kusema jamani, kwa nini, kwa nini nawaachia? Unawaachia, unapoteza kusudi lako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha tuliyo nayo, tujue kutembea na kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Usifikiri utapata raha Mungu anapokuambia kitu kwamba wewe umezaliwa kwa ajili ya hiki, usifikiri utaona vitu vinakuja kirahisi rahisi. Wapo watakao kudhibiti, wapo watakaofanya kila juhudi ili usiende kwenye hilo kusudi la Mungu. Lakini Mungu anachokuambia ujue uwezo nao. Bwana asifiwe. Mungu akikwambia wewe ni nabii, ujue tayari unabii uko ndani yako. Usifikiri ndio Mungu ataushusha. Anakukumbusha tu kwamba kuna vitu nimewekeza ndani yako, hebu viibue vitokee. Na kama unaleta ubishi nitakuweka kwenye kona mpaka ujikute unatabiri mwenyewe, mpaka ujikute unahubiri mwenyewe. Using'ang'ane mpaka Mungu akuminye sana, jipeleke mwenyewe. Ndio maana Yona akasema nitupeni. Bwana asifiwe. Nitupeni tu huku baharini, la sivyo patachimbika hapa. Kuna wakati mwingine unatakiwa uruhusu yatokee tu. Mungu anakupeleka kwenye kusudi. Wangekudekeza dekeza hapo nyumbani mpaka leo ungekuwa unategemea chakula cha mama. Toka nenda huko mtaani.
Bwana asifiwe. Unaenda kwenye kusudi, usiogope kufanya shughuli fulani. Unaenda kwenye kusudi, usiseme nina vyeti vyangu hivi au kikazi gani hiki wananipa. Nakwambia wewe, nenda kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamuona Musa, ukisoma kitabu cha Kutoka 4. Haleluya. Kutoka 4:2 mpaka 4, Musa anabishana na kile Mungu amemwambia. Kuna wengi Mungu ameongea nao, lakini mpaka leo wanabisha tu, wameng'ang'ania tu mahali fulani. Oh, Mungu hiki na hiki, hiki na hiki. Anachokuambia Mungu ndivyo alivyokuumba. Yeye amekutengeneza hivyo ulivyo kwa kusudi. Kutoka 4, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Mungu amemtokea, anampa maelekezo, anabishana naye. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake, akamshika, na akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanabishana na sauti ya Mungu. Kama Mungu umenichagua, mimi ni mtumishi wako, kwa nini napitia hapa na hapa? Kama wewe ni Mungu, basi mtu anithibitishie. Anatokea, anakuthibitishia. Baadaye bado unasema kweli nimeitwa. Nakwambia Mungu anathibitisha, anakuonyesha kwamba amekuita. Musa anabishana, Mungu akamwambia sasa nataka nikuonyeshe. Acha huo woga woga wako, tupa hiyo fimbo. Kuna kitu kiko mkononi mwako, kitupe. Nasema ndani yako kuna miujiza, ndani yako kuna uwezo. Mungu alikuwa anataka amuonyeshe Musa ya kwamba ndani yako nimewekeza kiasi cha kutosha. Usiogope kwa sababu uko huku jangwani. Nilikuleta for purpose, nilikuleta kwa makusudi. Usiogope kwamba kila mtu anakuchukia. Nakwambia ni makusudi tu, nimekuweka kwenye hali hiyo kwa makusudi. Hebu tupa hiyo fimbo yake. Akaitupa, ikageuka nyoka. Anaikimbia, akamwambia rudi, kamata huyo nyoka mkia. Bwana asifiwe. Unaweza kukamata mkia nyoka wewe? Eh? Kuna majaribu yanakuja yakabili, yanyokee. Kamata mkia, ni kama linataka kung'ata, linageuka kuwa fimbo. Haleluya. Haleluya. Mateso unayopitia yatageuka kuwa muujiza. Mapito unayopitia yatageuka kuwa muujiza. Usifikiri Mungu amekupitisha hapo kwa bahati mbaya, ni makusudi, ili umuone Mungu, umjue Mungu wako yukoje. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Ukisoma ule mstari wa 11 mpaka 12 pale, anasema Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Nakwambia nena, Bwana yuko pamoja na wewe, atakufundisha hata namna ya kuongea, atakufundisha namna ya kufanya. Nenda, kama ni kwenye biashara, nenda popote ambapo amekuitia, nenda. Nasema Mungu ana kitu kwa ajili yako. Kuna jambo Mungu anataka, kuna jambo Mungu anatenda. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Nasema mahitaji ulionayo, changamoto ulizo nazo ni kwa sababu ya kusudi ulilolibeba. Nasema bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Ropotonondarabasendere libromondorobosandaramanto tonomongoroboseteliza zopromolindorobosakatatatus. Hallelujah.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Yes. Kuna watu wanasema, kwa nini nipitie haya?
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Oh, unapita hapo kwa sababu una kusudi. Yes.
Imba bado
Bado namwamini Yesu kwamba hakuna Za Bwana. Chochote kile kinachokuzuia mahitaji ulio nayo, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mahitaji ulio nayo ni sababu ya kusudi. Mwambie Mungu, niwezeshe kuvuka mahali hapa. Peleka hitaji lolote mbele za Bwana. Nasema Mungu ni mwaminifu, hata waacha. Kuna mlango utatokea hapo. Mwambie Mungu, katika hili naomba mlango wako utokee. Napita kwenye hali hii, najua lipo kusudi, kuna jambo nataka nifanye. Rimondorobosa kapata. Haja zenu na zijulikane, haja zenu na zijulikane, haja zenu na zijulikane na Mungu. Peleka haja yako, peleka haja yako. Kusudi lina mahitaji, kusudi lina mahitaji, kusudi lina mahitaji. Ripokosata donomokoposa. Haikumpa usingizi Hana, haikumpa usingizi Hana. Alilia mpaka ukamwona ni mlevi. Alishinda kanisani mpaka ukamwona kama amelewa. Wachungaji hawakumuelewa Hana. Nasema wazee wa kanisa hawakumuelewa Hana. Usitafute kueleweka na watu, peleka haja zako kwa Mungu. Hana alitulia akimwambia Mungu, nataka mtoto, nataka mtoto, na huyo mtoto ukinipa nitakupa. Nataka mtoto, huyo mtoto ukinipa nitakupa. Rapramasondorosa sopotonokoposa saprabalindorosa na karabata. Hilo hitaji lako ni mtoto, ni mtoto amelibeba kusudi. Samueli wako, Samueli wako. Ndio maana unapita katika shida ulizo nazo. Kuna Samueli yuko kwenye tumbo lako, ndio maana umefungiwa. Kuna Samueli atakayekomboa watu wengi sana. Nasema hiyo pesa ukiipata ni kwa ajili ya Injili. Endelea, mwambie Baba, ukinipa nitakupa, ukinipa nitakupa, ukinipa nitakupa, ukinipa nitakupa. Nitoe kwenye hili hitaji, nitoe kwenye haya mapito, nitoe kwenye haya mateso. Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji wewe, nakuhitaji Nisi, nakuhitaji Shama. Robokotenita rimondorobosata zimandarabota. Mungu ni mwaminifu, nasema Mungu ni mwaminifu, hatakuacha, hatakuacha kwenye hilo jaribu, iwe ni la ndoa, iwe ni la uchumi, hatakuacha. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Rapakatata rapramakatete jomondorobokote, usikate tamaa, bado Mungu anaweza, bado Mungu anaweza. Rapramakata, haja zenu na zijulikane na Bwana, haja zenu nijulikane na Bwana. Kusudi lina mahitaji na mahitaji, upo uwezo wa kukutoa kwenye hilo hitaji. Nasema uko uwezo wa kukutoa kwenye hilo hitaji. Mungu ni mwaminifu, atoe mlango kwa ajili yako. Mungu ni mwaminifu, afungue huo mlango. Nasema huo mlango funguka, funguka. Kuna mlango unafunguka leo, kuna mlango unafunguka leo. Rapakateniza zopropokotenikete rapa mazindereza zopromokolindeta atanamakapoko sete zepemeridodo andramanekutadaza zopropokotenikalata. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Wewe ni Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Kila siku, kila saa, Mungu ni mwaminifu.
Kila saa
Robos mwaminifu.
mwaminifu
Yeah.
Bwana,
Yes.
kila siku, kila saa,
Every day, every hour.
mwaminifu Bwana, kila siku,
Kila Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Yesu, ninapokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kataa shetani na mambo yake yote,
Navunja kila mkataba niliyofanya naye kwa kujua au kwa kutokujua.
navunja kila mkataba uliofanya naye kujua au kutokujua.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu.
Sasa ni mali ya Yesu.
Shangilie Bwana kwa wema wake. Baba, katika jina la Yesu, waangalie watoto wako Bwana, wanapita kwenye mahitaji mbalimbali, lakini ni kwa kusudi ulilowaitia. Mbele ya kusudi kuna mahitaji. Mungu mwaminifu, umesema wewe ni mwaminifu, hutawaacha waangamie, utatoa mlango wa kutokea. Petro aliona mawimbi, aliona misukosuko, alipoita tu jina lako ulimwokoa, ulimshika mkono. Naomba Baba ukamshike mkono kila mmoja. Baba Mungu mwaminifu, si kwamba anapita kwenye hali hiyo ngumu kwa sababu umeshindwa kumsaidia. Leo ajue ya kwamba bado wewe ni mwaminifu. Kwa wakati wako na majira yako utamtoa katika hilo teso, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu Bwana ukawatoe, ukafungulie milango, ukawafungulie madirisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, bariki hata matoleo ambayo Bwana wanakwenda kuyatoa. Bariki hata ambao wametoa kwa ajili ya siku ya watoto ambao Mungu tutakuwa mahali hapa. E Mungu, kumbuka watoto, kumbuka watoto, kumbuka watoto Bwana, wakumbuke, hawajui cha kufanya. Tunaomba neema, wameachwa, wameachwa. Mungu rehemu Baba, itakase hiyo siku ikawa ni siku yako utakapokutana na watoto. Lomo siramando olimondo robosakala, hawajui cha kukuchagua ni kipi. Ni wewe uliyesema waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie. Baba, tunawaachilia waje kwako. Mungu, hiyo nafasi ukajikusanyie watoto wa Arusha warudi kwako Bwana. E Baba Mungu mwaminifu, ukatende wewe kwa utukufu. Robo sana robokoto. Baba, bariki kila mmoja anayeondoka, anapoenda popote anapokwenda, nenda pamoja naye, milango ikafunguke mbele yake, nuru ikaonekane mbele yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana.